Waje hapa. Tabia za wapi hizo? Hebu shika kaweke ndani. Vipi maisha hapa?
Ni vizuri tu kaka.
Hivi yule dada yako ameenda wapi? Maana toka nimefika sijamuona.
Kila siku kucha yeye anaondoka na dangadanga.
Kwa hiyo mimi kwenda shule imekuwa chanzo chenye wadogo zangu hamwezi kuketi mkazungumza kuhusu maisha, kwani mnakuwa kivipi nyinyi? Mnapaswa mkiwa mandugu mnaketi mnazungumza, yeye anajua chenye kinakusibu wewe na wewe unafahamu chenye kinamsumbua yeye. Kwa nini lakini wadogo zangu? Nafahamu mama alipoondoka alisema tuishi kwa upendo, na mimi naona venye upendo sahihi, naona upendo kama unapotea, ila kwa sababu mimi nimerudi, nitajaribu kuzungumza naye. Umesikia? Sawa mdogo wangu, mimi acha mimi niende huku nikazunguke nikagote marafiki, maana ni muda sasa kiwa shule kuona tamani tu nyumbani, maana likizo huwa ni ndefu kino. Kwa hiyo ngoja mimi niende zangu, umesikia? Lakini kwa mwangalifu.
Dada, nikwambie kaka uko kaka kaja.
Sana.
Kaka Raja.
Amekuja.
Eh.
Subiri.
Hayupo ndani, anaondoka kidogo. Sasa mbona mambo ya kitoto hayo dada? We dada! We dada! Dada! Hayuko, ameondoka.
Sawa.
Wadogo, jana alicheza Betika nikakula 5,000.
Basi mimi laki mimi naambia jana Liverpool ilikuwa 9-0.
Lakini uongo.
Danganya. Danganya walikuwa wanaangalia ile mechi ya saa 4.
Arsenal 3,000.
Niangalia ile ya saa 6 mimi. Nilikuwa angalia wewe. Nilikuwa naangalia ile ya saa 4.
Mimi niliangalia saa 5.
Saa 5 kidogo. Ngoja nione. Sawa. Kidogo nikupanga. Ndio Betika. Betika pale kucheza na 2,000 unajua. Usipate hata shilingi 5. Leo angalia tu mechi kwenye television, kwenye simu. Lakini hati amba kucheza Betika, angalie. Unaweza ukauza TV, nyumba, simu, hata magari.
Lasha kaka yangu amekuja eh?
Kaka nani?
Alasa. Wale kwa ameenda.
Sawa.
Ah, basi twende yangu kwa heri.
Kaka, unatambua kaka hapa nyumbani?
Ndiyo natambua dadangu.
Lakini kaka, unaendelea na michezo yako.
Ni nani na kama nani wa kuniambia mimi kipi kizuri na kipi kibaya cha mimi nifanye na nastahili kufanya?
Unataka kujua mimi nani?
Ndiyo, sielewi, nahitaji uniambie wewe ni nani na kama nani wa kuniambia mimi niachane na michezo yangu, maana ile ndio michezo ambayo inatulisha hapa nyumbani.
Mimi ni dadako. Yaani namaanisha mama mmoja baba mmoja. Mimi ni dadako.
Yaani ndio maana yake waleta vishauri vyako visivyokuwa na maana. Sasa nimeelewa. Na kingine, acha nikwambie tu ukweli, wewe ni mdogo wangu, yaani natangulia mimi ndo waja wewe. Kwa hiyo huna uwezo wa kunishauri mimi.
Kumbuka mimi ni dadako. Na mimi nina uwezo wa kukushauri wewe kipi kizuri, kipi kibaya.
Nifuatishe ushauri yako humu ndani mtalika, na kama huna uwezo wa kunishauri mimi, bora tu ukae kimya, maana wewe ni mdogo na utabariki kuendelea kuwa mdogo, na mdogo siku zote kwa mkubwa hawezi kumshauri chochote kile. Nadhani utakuwa umenielewa mdogo wangu.
Kaka, sio kushiriki michezo michafu ndio kufanikiwa maisha. Kumbuka kuna kupata na kupoteza, hilo ukae kichwani.
Pia jua hili, kuna watu wanaendesha magari ya kifahari kwa sababu ya michezo hiyo hiyo yenye unaisema wewe michafu.
Kaka, wewe sio kujifananisha na hao, kujifananisha na hao. Hao walitumia njia rahisi wa kujifanikisha maisha, wakala matunda yao kwa tabu. Kaka, badilika bado. Kaka, hujachelewa.
Yaani wanivuruga sana nikisikia neno ama swala badilika. Yaani kabla sijakupiga hapa na kuomba ondoka.
Sawa, nitaondoka, lakini kumbuka nilichokwambia.
Wewe endelea tu, ila ipo siku nitakutibua ndio lete la. Huyu dogo ulikuwa na maingi sana. Ngoja nifuate atanijua huko huko.
Mbona kuna mtu? Alafu mimi nilikuwa nahisi nafuatilia. Ngoja nifuate shughuli zangu.
Go.